Mimi nimetembelea banda hili la TBA. Kwanza nimetembelea sio tu kama mgeni, mimi ni mdau na ni mnufaika wa TBA. TBA mimi kwangu nimewafahamu muda mrefu, kwa sababu walifika katika wilaya yangu ya Itilima mapema tu. Sisi Itilima ni moja kati ya wilaya ambayo tulikuwa na shida sana ya miundombinu majengo. Ile ni wilaya mpya ilianzishwa miaka sio mingi ya hivi karibuni, miaka 2012, lakini kama wilaya, kama halmashauri ilianza 2013. Tumeingia pale ukiwa katika mazingira magumu sana, lakini bahati nzuri tukawa tumewapata TBA kwa ajili ya ujenzi wa ofisi za watumishi wa halmashauri ambao kwa kipindi hicho walikuwa na hali ngumu sana, kwa sababu walikuwa wanakaa katika, siwezi nikasema zile zilikuwa ofisi, ilikuwa ni kama nyumba moja bwalo. Walikuwa wanaweza kukaa watumishi wa serikali hata walikuwa wanafika karibu 100 katika bwalo moja. Lakini ninachoweza kusema, jambo ambalo linakufurahisha sana, si tu katika viwango, lakini TBA tulipowapata kwa ajili ya ujenzi wa ofisi, ndio walinifurahisha kwa wazo, kwa hasa kwa nadharia moja. Spidi yao ilikuwa ni nzuri sana, kasi. Walijenga ile ofisi yetu kwa muda mfupi na wakaweza kamaliza na tukaanza kukaa. Lakini mimi mwenyewe pia kama mkuu wa wilaya, mimi sikuwa na nyumba. Sisi kwetu huku tukisha kuwa maeneo yetu huku Usukumani, mimi nilikuwa naishi na wanazengo tu mtaani, na mimi nilienjoy na kazi yangu. Lakini na wao walipopata nafasi ya kuja kunijengea nyumba, kwa kweli ilikuwa ni muda mfupi. Mpaka sasa hivi nyumba yangu imekamilika na naishi na enjoy. Kwa hiyo mimi nafikiri tena kwa mkoa wa Simiyu, nafikiri mimi ndio mkuu wa wilaya ninayeishi kwenye nyumba nzuri kuliko wakuu wa wilaya hata waliopo ndani ya mji wa Bariadi. Kwa hiyo kwa kweli mimi nawapongeza, wamefanya kazi nzuri sana. Na nafikiri vile vile binafsi naweza nikasema sijui kama maeneo mengine, lakini kwangu hata ushirikiano, unajua wanapofanya kazi huwa tunahesabu na zile tunaita kitu kama courtesy, yani na moyo wa ushirikiano. Mimi walinisaidia sana hata kabla sijapata ofisi, hata kukarabati ile ofisi yangu ambayo ilikuwa ni ya kienyeji tu iko pembeni. Nilipowaomba kwa uzalendo wao wakanipakia pakia rangi. Of course ilikuwa ni msaada, siwezi nikasema labda kuna tuliinka expense za namna yote. Na nafikiri huu ndio moyo wa uzalendo, kwa sababu nchi ni ya kwetu wote, tunajenga nyumba moja, tofauti kila mmoja ameshika fito tu. Kama inajitokeza jambo ambalo linahitaji lijengwe na consultant firm inayojitegemea, mi bado nitakimbilia TBA kuliko kwingine. Mi nafikiri zama za wakandarasi hawa kawaida zimepitwa na wakati kwa sasa, kwa sababu ni kweli walifanya kazi, wengine walifanya kazi kwa viwango, lakini tulichopishana na ambacho tutaendelea kupishana zilikuwa ni gharama. Hawa wakandarasi wa kawaida tuliokuwa tunawachukua kutoka mitaani, nikilinganisha na leo na serikali hii ya Mheshimiwa Magufuli, yani huwa tunasema kama tungekuwa tunaweza tukarivesi baadhi ya shughuli, nasema shughuli fulani hii hapa ilipofika ingekuwa leo tungepata hata majengo tungepata mara mbili. Ni gharama. Yaani ukiangalia kiwango tunachokifanya sasa kwa kutumia aidha force account au kwa kutumia nyinyi TBA ni tofauti kubwa kubwa sana. Gharama ni nafuu sana. Ndiyo mapinduzi tunayoweza kujivunia kwa sasa kwa serikali hii ya awamu ya tano, kwamba tumepewa hamasa mpya, na naweza nikasema tumeweza kubadilishwa hata mindset zetu, kwa sababu siku za nyuma mindset za watu wengi ilikuwa tumezoea kwamba wajenge wakandarasi, lakini leo tunajenga wenyewe na tunaweza kwa kushirikiana na wataalamu wetu. Na mimi huwa sichukulii kama TBA kwa mfano kama ni taasisi katika maana kwamba nimlinganishe na mkandarasi. TBA ni sehemu ya force account katika maana kwamba wao wenyewe ni watumishi wa serikali, hata mnachokifanya huwa tunajadiliana na tunafanya kwa pamoja. Kwa hiyo mimi nachukulia hata force account, TBA ni sehemu ya force account. Kwa hiyo tuko pamoja, tuendelee na moyo huu.